Naam, ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao tayari wametia nia kwenye kumsajili kiungo mshambuliaji wa hatari kutoka kule ASEC Mimosas. Sasa taarifa zote tunazo hapa Tubone Media, na Simba Sport Club imeweka wazi na imeweka nia hiyo ya kumsajili mchezaji huyo kutoka ASEC Mimosas. Je, ni mchezaji gani, anacheza na nafasi gani, anacheza nafasi gani? Pia utayapata hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi utayapata kwenye chaneli yetu hii ya michezo. Wewe kama unapenda michezo, ukifanya hivyo kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia hii ya michezo na hautopitwa na content kali, habari nyingine tena kutoka kwetu. Hivyo basi leo tunaelekea kwenye ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ambao kwenye hili dirisha dogo wamefanya usajili mzuri sana. Ukianza kuangalia kuna baadhi ya sajili ambazo zimefanyika na Simba Sport Club kwenye hili dirisha dogo zinafanya vizuri sana. Kwa mfano kama Ino Sospin Loemba ambaye anacheza kiungo pale, mshambuliaji ambaye amecheza vizuri sana hususan kwenye, amedhihirisha uwezo wake kwenye mechi kadhaa, na mechi kubwa ambayo amedhihirisha uwezo wake pia ni kwenye dabi ya Kariakoo. Na ukianza kuangalia Libasse Gueye ambaye pia ni ingizo jipya la Simba Sport Club kwenye hili dirisha dogo ambayo wamemsajili kutoka kule Stade Malien ya kule Mali, naye ukianza kuangalia amedhihirisha ukubwa wake, lakini bado Innocent Oula ambaye tumeuona uwezo wake kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilikuwa inakutanisha Simba na Young African kule visiwani Zanzibar. Mechi hiyo ilimalizika kwa sare ya bila kufungana, yani sare ya 0-0. Lakini ukianza kuangalia vipaji vikubwa vya wachezaji wa Simba Sport Club ambao nimewataja hapo awali, tunazungumzia Ino Sospin Loemba ambaye ni attacking midfielder, huyu ameonyesha uwezo wake mkubwa sana, na ukianza kuangalia Libasse Gueye winga namba 7 huyu ameonyesha uwezo wake mkubwa sana, lakini uwezo ambao watu wameupenda sana na wamemsifia sana ni Innocent Oula ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana na bado anazidi kuonesha uwezo. Na hizi ndizo sajili bora za Simba Sport Club kuelekea hili dirisha dogo. Sasa Simba Sport Club bwana, imeona bado haitoshi, na klabu ya Simba Sport Club imeanza rasmi mazungumzo ya kumwania kiungo mshambuliaji hatari ambaye anajulikana kwa jina la Soule Yamal Fofana anayekipiga katika klabu ya ASEC Mimosas ya uko nchini Ivory Coast. Na kwa mujibu wa taarifa kutoka vyanzo vya kuaminika ndani ya klabu hiyo, Simba tayari imetuma ofa kwa uongozi wa ASEC Mimosas ukionyesha dhamira ya kumsajili nyota huyo katika dirisha kubwa hili la usajili. Uongozi wa Simba Sport Club unaelezwa kuvutiwa na kiwango cha juu alichokionyesha Fofana msimu huu, jambo lililopelekea kuanza mazungumzo mapema ili kuwahi ushindani wa klabu zingine zinazomhitaji mchezaji huyo. Simba Sport Club tayari wameonyesha nia na wameshatuma ofa kwa uongozi wa ASEC Mimosas, na hii yote wanafanya ili kuwahi kupanda dau kwa mchezaji huyo, maana ukianza kuangalia Fofana amefanya vizuri sana kwenye msimu huu. Hivyo basi Simba Sport Club kuelekea dirisha kubwa wanaamua kuweka ofa mapema kwa ajili ya kuinasa saini hii ya mchezaji kutoka ASEC Mimosas. Sasa tunarudi kwa shabiki. Je, mchezaji Fofana anaweza akawa kama ingizo jipya la wachezaji ambao wamekuja Simba Sport Club wanakiwasha? Yote tukutane kwenye comment pia, lakini hili ni balaa jipya, basi likitua pale Msimbazi tutazungumza hatua nyingine. Sasa dili bado lijakamilika, Simba Sport Club wapo kwa ajili ya kukamilisha dili hilo, na dili hilo lote likikamilika na habari zote tutakuletea hapa Tubone Media. Hivyo basi nikukumbushe pia, ili kuendelea kupata information ama habari zinazokuja za kimichezo, hakikisha umesubscribe hii channel na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na vitu vikali tena vijavyo. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.